Okay, kuna vitu vingi sana ambavyo hupelekea watu kuwasaliti wapenzi wao pindi ambapo wanakuwa kwenye mahusiano ama wanapokuwa kwenye ndoa. Sasa Love Package leo imekuletea aina ya sababu ambazo huchangia pia baadhi ya watu kusalitiwa, hasa inapotokea uko kwenye mahusiano ama uko kwenye ndoa, kwa sababu ndio aina ya usaliti ambao tunauzungumzia katika Love Package. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Katika kurasa za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Nachokuomba usisahau tu kusubscribe, na moja kwa moja twende zetu kwenye hivyo vitu ambavyo hupelekea kusalitiwa ama huchangia hali ya usaliti wakati uko kwenye mahusiano ama uko kwenye ndoa. Kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia baadhi ya wanawake ambao wameolewa na wako ndani na wanaume zao, kitu ambacho hupelekea baadhi ya wanaume kufikia hatua ya kuwasaliti ni sababu ndogo sana, lakini inatija kwa wanaume, ni kelele. Mwanaume ni mtu ambaye hapendi kelele, hapendi maneno. Kulingana na research ambayo nimeifanya, utakuta labda mwanaume ni mtu ambaye ametoka kazini amechoka, ametoka kwenye mihangaiko yake, anarudi nyumbani akitarajia kuwa nyumbani ndio sehemu pekee ambayo mwenza wake ataweza kumliwaza, ataweza kumtoa uchovu, ataweza kumpatia lugha tamu ambazo zitamsaidia yeye aweze kuondoa ule uchovu. Sasa anaporudi nyumbani anamkuta mwanamke yeye ndio chanzo cha kuanza kutoa kelele. Kelele ambazo nazizungumzia sio zile kelele ambazo za kuleta furaha, ni kelele za kumuumiza mwanaume. Mara sijui umefanya hiki, mara haujafanya hiki, mara sijui hivi na hivi. Yaani ni mtu ambaye wewe hakiwa mbali hauzungumzi, ila ukishamwona tu amerudi unaanza maneno chungu nzima ya kwanza kuongea, mara hiki, mara hiki, mara hiki. Kwa hiyo wanaume ni watu ambao hawapendi kelele. Akishaona mwanamke wake ni mtu ambaye hakupiga kelele sana, mwingine anaanza labda anatoka kazini anaishia kwenye unywaji, anakunywa. Na baadhi ya watu wengine wakiwa kwenye unywaji wanakutana na watu tofauti, unakuta anaanza sasa kuingia katika kuangalia wanawake wengine. Utakuta labda anawaambia marafiki zake, mimi mke wangu labda nyumbani nikirudi hakuna amani, kuna kelele. Ataambiwa twende zetu tukanywe pombe. Na katika vijiwe vya starehe chochote kinaweza kikatokea, lolote huwa linawezekana kutokea. Unakuta mtu anaanza kulowea huko nyumbani, anaanza kuchelewa kurudi, au anakusubiria umeshalala ndo arudi nyumbani. Kwa hiyo usimfanye mwanaume awe msaliti kwa kupitia kelele zako. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke ambaye wa kelele nyingi sana, hakikisha unajitahidi kuachana na hii tabia ili mwanaume wako asiwe msaliti, kwa sababu mwingine akikutana na mwanamke huko ambaye mstaarabu, hapigi kelele, akirudi kazini anamuuliza mambo ya kazi yaliendaje, amekutana na changamoto gani, wanafarijiana, atakuacha bila kujali kama una familia, bila kujali kama mlitumia gharama kubwa sana kutengeneza ndoa yenu ama kutengeneza mahusiano yenu. Kwa hiyo jitahidi mwanamke uachane na swala la kuwa na kelele nyingi sana, kwa sababu ni chanzo cha usaliti. Kitu kingine ambacho hupelekea baadhi ya watu kwenye mahusiano yao wanakuwa ni watu ambao wanaanza na tabia ya usaliti, ni manyanyaso. Ninaposema manyanyaso, yaweza ikawa ni mwanamke au mwanaume, wote wanapitia manyanyaso katika mahusiano yao. Manyanyaso kwa maana hii, kukosa kula peke yake sio manyanyaso. Ila manyanyaso ambayo nayazungumzia yako kwenye ndoa na yako kwenye nasema na base sana kwenye watu ambao wako kwenye ndoa au wako kwenye mahusiano ambayo yako serious. Kuna manyanyaso ya aina hii hapa. Unaweza labda ukaenda kazini haukufanikiwa labda kuacha pesa nyumbani kulingana na hali hazifanani. Sio kila siku kwenye maisha yataenda sawa. Labda umeacha pesa ndogo ukarudi nyumbani ukakuta yeye amepika chakula kulingana na pesa nyingine ambayo ameongezea. Utakuta mwingine anakuambia, yaani unakula unajilamba hapo, hujui hata vitu vimetoka wapi. Haya ni manyanyaso, na wengi wanayapitia wanaume wakiwa kwenye ndoa zao. Utakuta unakula tujui vimetoka wapi, vimetoka labda kwa mwanaume mwingine. Wakati mwingine unaongea kwa dhihaka ili mwanaume ajisikie vibaya, kesho akuachie pesa, lakini kwa maana nyingine unaongea vibaya, mwanaume anaanza kutafsiri, kumbe ana wanaume wengine ambao wanampatia pesa. Kwa hiyo ni kitu kibaya. Na manyanyaso mengine ambayo watu wanayapitia Kuna baadhi ya wanaume wanaosha vyombo, yani wamegeuka mabeki tatu kwa wanawake zao wa ndoa kabisa. Haya ni manyanyaso ambayo wakati mwingine anamsababisha mtu aanze kuwa msaliti, aanze kuangalia wanawake wengine ambao yeye watamfaa. Lakini hapo hapo tukibaki kwenye manyanyaso, kuna baadhi ya wanaume wanaweza wakamaliza miezi na hajakutana na mwanamke wake kimwili. Utakuta akiwa anamhitaji mwanamke wake anaanza kumpa sababu ya sijisikii, nimechoka, kichwa kinanisumbua, mara sijui niko period. Haya ni manyanyaso ambayo mwanaume akitoka nje na wewe akimpata mwanamke mwingine ambaye hamnyanyasi, anakuacha, anakusahau. Kwa hiyo epuka manyanyaso kwa mwanaume wako au kwa mwanamke wako, kwa sababu yanaweza yakamsababisha akakusaliti. Ni the same, kuna baadhi ya wanawake wanamaliza miezi 4, miezi 5, miezi 6 hajakutana na mwanaume wake kimwili. Utakuta labda akimwambia mwanaume, niko hivi, niko hivi. Kwa unakuta mtu anaanza kuangalia watu wengine ambao wanaweza wakakidhi haja zake. Kwa hiyo usiwe chanzo kwenye mahusiano mtu akaanza kuchepuka. Mwache mtu achepuke kwa sababu zake, lakini sio kwa ajili yako. Kitu kingine ambacho kinawasababisha watu wachepuke ama wasaliti, kwa sababu usaliti ndio hiyo njia umekwenda pembeni na vile ambavyo mmekubaliana, ni ubize kupitiliza. Kazi ni sehemu ya kuendesha mahusiano na sehemu ya kuendesha maisha yetu na kuleta furaha katika mahusiano. Lakini ubize ukizidi ni chanzo cha kuvunja mahusiano yetu na ni chanzo cha kumsababisha mtu aweze kuwa msaliti. Watu ambao kwenye mahusiano akiwa ana date na mwanaume au mwanamke ambaye yuko busy na kazi, anavunja mahusiano. Lakini mtu ambaye yuko kwenye ndoa, ukikutana na mwanaume au mwanamke ambaye yeye muda wote anakuambia yuko busy na kazi, hana muda wa kujali mapenzi, hana muda wa kujali mahusiano, yani hana muda wa kujali wewe unahitaji nini kwa wakati huo. Mtu anaanza kukusaliti. Yani havunji ndoa ila anaanza kuwa msaliti. So why ubize kupitiliza umsababishe mwenzako aanze kuwa msaliti? Jamani, kuna muda wa kazi, kuna muda wa mapenzi. Ila kuna baadhi ya watu muda wa kazi anaotumia wa kazi, muda wa mapenzi anataka uwe muda wa kazi. Hapana, unapoamua kuwa kwenye mahusiano au upo kwenye ndoa, jua kwamba umechukua jukumu la kuwa unahitajika kufanya majukumu mengine ambayo mwanamke wako anayataka au mwanaume wako anayataka. So hii pia ni sababu kubwa sana ambayo leo hii inachangia baadhi ya watu wanafikia hatua ya kuvunja ndoa zao na kuacha mahusiano yao. Ubize ambao umepitiliza sana. Ubize haukatazwi, lakini ukipitiliza unakuwa kero sana. Yaani mtu anakupata kwa shida. Hiki ni kitu ambacho kinaumiza sana watu ambao wako kwenye ndoa na watu ambao wako kwenye mahusiano. Utakuta mtu anakuambia niko busy na kazi, baby, nitalala kazini, niko busy na kazi. Inakata steam. Kwa hiyo hakikisha unajirekebisha katika hili ili mtu asiwe na tabia ya usaliti kwa kusababishiwa na wewe. Na kitu kingine ambacho hupelekea baadhi ya watu wanakuwa wasaliti wakati wako kwenye ndoa zao au watu wako kwenye mahusiano yao ni kuwa una yani kumzania kila kitu yeye kwa tafsiri mbaya. Kuna hii tabia ya wanawake, utasikia ukichelewa sehemu fulani, wewe ulikuwa kwa malaya zako. Utakuta mtu wakati mwingine yuko busy katika kazi, anamwambia baby, nataka nikaangalie mpira hapo na washikaji zangu. Hauna lolote, unakwenda kwa malaya zako. Sasa haya mazanio wakati mwingine mtu anafikia hatua ya kusema oho, mimi nasingiziwa kitu alafu sikifanyi. Kwa nini nisikifanye kweli ili nimtimizie tu haja yake? Ndivyo ambavyo binadamu huwa tunaua upeo wa kufikiria. Yaani mtu akiwa anakufikiria vibaya, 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 huwa unakwenda kufanya ili mradi tu umkamilishie kile kitu ambacho yeye alikuwa anakiwazia. Kwa hiyo hii pia inapelekea kuwa yani mtu anakuwa msaliti. Kitu kingine ni tamaa. Baadhi ya watu ambao wameingia kwenye mahusiano kwa ajili ya tamaa, wako kwenye ndoa kwa ajili ya tamaa, huwa wanaongoza sana kwa kuwasaliti wapenzi wao. Mfano, mtu aliingia kwa sababu mwanamke wake labda ana shape nzuri au mwanamume wake ana pesa, mwanamke sijui labda ana uwezo wa kimali, atatumia mali zake. Sasa kila siku jinsi ambavyo mnaishi kwenye maisha, Mungu naye ana makusudio yake, alafu maisha jinsi ambavyo uliishi tarehe 10 mwezi wa 8 sivyo ambavyo utaishi tarehe 10 mwezi wa 9, itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ule utofauti ambao unatokea wengi huwa unawasababisha wanasaliti vile vitu ambavyo walivipenda. Mfano, imagine mwanamke alimpenda mwanaume kwa sababu ya mali, fedha, magari, vikapotea kwa muda.
Huyu mwanamke aweze akawa tena strong kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Atayaacha kwa sababu walichokifuata kimeisha. Kwa hiyo hizi ndio sababu ambazo hupelekea baadhi ya watu wanakuwa na hali ya usaliti. Lakini kama ni mtu ambaye unampenda, unaweza ukamtoa kwenye usaliti, ukazungumza naye, lakini ukiona kuwa haiwezekani, una block kila kitu alafu unaanza na upya. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Hakikisha unanifollow katika kurasa zangu za kijamii, kuna TikTok, kuna Facebook page, kuna Instagram natumia kama Mishyy Mapenzi Advisor, na usisahau kusubscribe hapa YouTube channel yangu kwa sababu ndiyo sehemu kubwa ambayo natoa madarasa kwa urefu zaidi na watu wanapata kuelewa. So unasubiri nini kusubscribe sasa hivi? Kitu cha msingi, kumbuka Natural Energy ambayo itakusaidia basi kutibu changamoto ambazo zinakutatiza.